Na kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye maiki nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya bana, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Sasa siku ya jana ya Februari 26 2021 ikiwa ni siku ya Ijumaa, bana mtu mzima mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania au King Kiba, paswa kichwa au Unstoppable, bana alikuwa yupo Insta live, nikimaanisha alikuwa live kwenye official page yake ya Instagram, ambapo mtu mzima Alikiba all the way kutoka kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, maana alikuwa akicheza ngoma za wasanii wengi ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na alikuwa akicheza zile ngoma ambazo ye binafsi anaamini ni ngoma kali sana zinamvutia, lakini pia amependa vitu vingi ndani ya ngoma hizo, na hizo ngoma ndo ambazo mtu mzima Alikiba alizicheza jana kipindi ambapo alikuwa live na mashabiki zake wakimtazama. Lakini pia mashabiki ndo walikuwa wakimwomba kwamba Alikiba cheza ngoma hii, cheza ngoma hii, cheza ngoma hii, lakini yeye alikuwa na playlist yake ambayo alikuwa ameshaiandaa na ngoma za wasanii ambao yeye binafsi anazikubali sana. Lakini pia kwa taarifa ambazo tumezipata kuhusu mtu mzima Alikiba, mpaka this time bado yupo Western Africa, yupo nchi za magharibi, na this time ameshaondoka kule nchini Nigeria ambapo kule aliweka kambi kwa muda wa wiki 3, lakini this time wapo nchi nyingine kabisa ya hapa Afrika, na anaendelea na mwendo wake ule wa kufanya kazi na baadhi ya wasanii kutokea nchi mbalimbali, kwa sababu unafahamu Alikiba mwaka huu anakuja na album na anataka albamu yake mpya ambayo inaachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021 kabla mwezi wa 6 ifanye poa sana sehemu mbalimbali za hapa barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Sasa mtu mzima Alikiba au King Kiba akiwa Insta live bana, alicheza ngoma za wasanii kutokea ndani ya record label kubwa hapa barani Afrika, nikimaanisha Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, ili ni swala ambalo limezua gumzo sana kwa baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanafahamu tofauti za mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Alikiba kwa miaka mingi. Kwa upande wa Star Diamond Platnumz, naweza nisishangae, ni mara kadhaa amekuwa akicheza ngoma za mfalme Alikiba, lakini pia amekuwa akiweka wazi ya kwamba ye binafsi ni miongoni mwa watu ambao wanakubali. Kwa mfano ngoma ya Hadithi ya msanii Alikiba, msanii Diamond Platnumz, bana, ni ngoma ambayo ye binafsi anaikubali, lakini pia alisema ni favorite song kwake kwa kutokea kwa mtu mzima King Kiba. Na kama utakumbuka kipindi ambapo Diamond Platnumz alienda kusherehekea ile miaka 10 ya Diamond Platnumz kule mkoani Kigoma, na baada ya kumaliza kusherehekea pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium, alivyorudi jijini Dar es Salaam alicheza ngoma ya Hadithi ya mtu mzima Alikiba, na akasema kwamba ndo ngoma yake pendwa kutoka kwa mtu mzima King Kiba. Sasa siku ya jana mfalme wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania bana alicheza ngoma za wasanii kutokea kwenye record label ya WCB Wasafi, ambapo alicheza ngoma ya malikia mpya kabisa ndani ya lebo ya WCB Wasafi, nikimaanisha Zuchu. Aliplay ngoma ya Sukari ya mwanadada Zuchu. Bana, kwa wale ambao mmefanikiwa kuona zile video clip, unaweza kuona hapa sehemu ambavyo Alikiba alikuwa akicheza Sukari ya mwanadada Zuchu. Unaona kabisa anacheza, ni ngoma ambayo mpaka staili za uchezaji mtu mzima King Kiba amezikalili. So the way ambavyo Mwamba amekuwa akifuatilia muziki mzuri, so mtu akifanya poa sana yeye huwa lazima atasikiliza hizo ngoma, au sio? Lakini pia akaja akacheza ngoma ya Nadekezwa ya mtu mzima Mbosso Khan Mbosso Mshedede kutokea kwenye record label ya WCB Wasafi, akiashiria kwamba hiyo ndo ngoma yake pendwa ambayo ye binafsi anaikubali sana kutoka kwa mtu mzima Mbosso Khan au Mbosso Mshedede. Naweza nikasema ni sukari ya warembo kutokana na ngoma zake zile ambavyo madenti wengi au watoto wazuri wamekuwa wakizizimikia sana. Lakini pia baada ya kucheza ngoma ya Mbosso alicheza ngoma ya Kwetu ya mtu mzima Vanny Boy au Rayvanny kutokea pale Usafini au Chui, na nini miongoni mwa ngoma pendwa sana ya mtu mzima Alikiba kutoka kwa mtu mzima Rayvanny. Na hii ni ngoma ambayo Alikiba mara kadhaa amekuwa akiweka wazi ya kwamba anaikubali sana, na kama utakumbuka hii ndio ngoma ambayo msanii Rayvanny wa Vanny Boy alitumia ile logo ya mtu mzima King Kiba, na Alikiba akaujiwa, bana vipi Umwamba alikushirikisha kutumia hii logo yako? Akasema hapana, kwa sababu ni mshikaji ambaye anatafuta njia ya kutoka, mimi binafsi siwezi kulalamika ama nini, kikubwa tu ni kumsupport ili mziki wake ufike mbali sana. So Kwetu ya mtu mzima Rayvanny ni favorite song kwa mtu mzima King Kiba. Lakini pia akaja akacheza ngoma Lava Lava ya kitambo kidogo, na Lava Lava ni miongoni mwa msanii ambaye binafsi anamkubali sana kuliko msanii yoyote aliyesainiwa ndani ya lebo ya WCB Wasafi. Sababu mtu mzima Alikiba kila mara kadhaa amekuwa akiweka wazi ya kwamba ye binafsi anamkubali sana Lava Lava. Kama utakumbuka hata kuna kipindi ambapo alikuwa pale Times FM na akaambiwa ataje ngoma tano ambazo ye binafsi anazikubali, na kipindi hicho alitaja ngoma Lava Lava kama ngoma ambayo ye binafsi anaizimikia. So Lava Lava ni miongoni mwa artist ambaye anamvutia sana mtu mzima King Kiba, lakini pia Alikiba ni shabiki mkubwa wa msanii Lava Lava. Lakini pia kaja akacheza ngoma ya mtu mzima HARMONIZE Happy Birthday bana, miongoni mwa ngoma kali sana ambayo HARMONIZE aliua ile kinoma noma. Sasa Alikiba anasema hii ndio ngoma yake bora kutoka kwa mtu mzima HARMONIZE Konde Boy, ngoma inakwenda kwa jina la Happy Birthday. Lakini pia kaja akacheza ngoma ya Nguli bana, mpinzani wake mkubwa DIAMONDPlatnumz bana, chupa linakwenda kwa jina la African Beauty alomshirikisha bana mtu mzima Omario all the way kutokea kule nchini Marekani bana. Alikiba anaweka wazi kwamba hii ndio ngoma yake pendwa kabisa kwa mtu mzima DIAMONDPlatnumz, na alikuwa akiimba baadhi ya sehemu ambazo ye binafsi anaamini kwamba zinamzimikia sana, yani amezizimikia sana, na hiyo ndo short list ya ngoma ambazo msanii Alikiba amecheza kutoka kwa wasanii ambao wanapatikana ndani ya record label ya WCB Wasafi. Una mtazamo gani kuhusiana na love ambayo mtu mzima King Kiba ameionyesha kutokea pale kwenye record label ya WCB Wasafi ya mtu mzima DIAMONDPlatnumz? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Kama nilivyokuambia, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.